Milgo Lord, mimi nimetoka area Bulapesa, lakini hapa Kiwanjani nimejenga, nimeibiwa simiti 15, chuma ya 150 na wheelbarrow 2. Wameniweka hasara kubwa, walivunja kwangu, walivunja mlango kubwa na wakaingia na wakanimaliza. Vitu yangu imeenda na niko na uchungu hapa Kiwanjani. Inaonekana security ni mbaya. Kuna vijana wanatembea hapa, kuna watu wanatembea, lakini mimi siwezi kujua ni vile nilikuwa nimekuja hapa na siwezi sema ni huyu, lakini mimi nimemalizwa na nikiomba huyu nini kansala Mgambi ndio wa area hii na ni kansala wetu. Kansala, kama unanisikia, security hapa ni mbaya sana, na mimi hata kuongea nilishindwa. Mimi ni mgonjwa na mimi nimesikia uchungu sana. Wenyeji hapa wengine nimewauliza, wakaniambia ya kwamba hiyo ni kazi yao, wamezoea. Na nikatafuta sub area wa area hii anaitwa Mzee Dida Alkano, na huyu mzee nilimjua kwa sababu tulifanya na yeye CCF wakati ingine. Nilikuwa mimi chairman yangu alikuwa na mimi nilikuwa chair lady. Leo amenisaidia sana. Nimeenda kwa polisi
Nikaandikisha.
nikaandikisha, tukachukua OB. Haki tena niko na uchungu sana, na vile nimepata hiyo vitu hizo zangu nilitoa jasho yangu.
Kwa majina naitwa Dida Jatani, ni Saberia ya area hii. Na area hii vile Mama Milgo anasema security sio mzuri. Manyumba mingi ambayo amefunjwa, kama mzee mwingine driver ya samani hospitali, driver ya water ilifunjwa nyumba yake akachukuliwa masufuria mingi sufuria ambayo kubwa kubwa ya bei kali. Mama ngine pia ya Dikawario ilifunjwa nyumba yake mara mbili akachukuliwa vyombo yake hapa tu hapa hii kijiji hii yetu ambayo ni Idaya, na ripoti yote imepigwa kwa polisi. Hii mama alikuja leo mchana kwangu kaniletea ripoti, tukakuja tukaangalia area, tukaenda kwa polisi Kiwanjani police station, tukapiga ripoti, tukachukua ni OP number. So basi vile amesema yote ni ukweli mtupu. Hapa area hii security sio mzuri. Mara mingi tunapiga ripoti, tunaelezana na kile tunaelezana haifuatiliwi sana. Na hapa ni kweli manyumba, kwanza kitu kama kuku watu wameshindwa kufuga, kitu kama mbuzi watu wameshindwa kufuga.
Naitwa Abdurahman Omar, mimi area manager Bulapesa. Imebidi nikuje hapa kumfata Mama Milgo kama cluster wangu. Amekuwa na kilio ya kuwa aliibiwa, na nikasema hata mimi wacha nikuje nishuhudie ile kitu Mama Milgo aliibiwa. Tukiangalia ile nyumba ndio ilivunjwa na ikatolewa simiti na gari ya mkono zilikuwa hapo zikatolewa. Pia nyumba ya mawe inajengwa, chuma zimekatwa zikapelekwa kwa scrap. Sasa mimi ile kitu nauliza, unajua usalama inaanza na wewe mwenyewe, na kwa sisi hatuwezi tukasema ni nani aliweza kuiba, lakini ukweli wa mambo imeibiwa, na hata mlango tukiona pale gate imevunjwa, ndio wakaweza wakaruka hapo juu na wakachukua vitu. Usalama ni kote, hakuna usalama kwa sababu hatuwezi sema kwetu ni kuzuri na huku si kuzuri, lakini mimi ombi langu ni kuwa wale wanaishi hapa kama jirani watengeneze kitu inaitwa vigilant, watoe vijana yao wale wanaamini waweze kuwachunga, kwa sababu unajua polisi atakuwa hapo kwa miezi 6, miaka 2 ataenda na ule hatasaidia chochote, lakini wenyeji vigilant ndio wako na pain, wamenyang'anywa na wanaibiwa. So wakitoa vijana yao waweze kupatrol zile time za kawaida, kwa sababu hapa si kama Bulapesa. Bulapesa after 5 step hujui huu next ako nani, ako next hapo kwa fence. Hapa ukikaa 100 meter unaona mpaka mwisho. So ikisemekana kuna waizi hapa hata si kidogo, tunaona vipi tena, kwa sababu huku kumetengenezeka, si kama Bulapesa. Hapa ukisimama 100 meters unaona ule anatokea huko. So vijana wakitengeneza vigilant katika kila mtaa, kukuwe na vijana kama 10 watengeneze vigilant, hakuna mwizi atakuja kuiba hapa. Otherwise labda ikuwe inside job, wenyewe kwa wenyewe ndio wanaibana, because hakuna mtu anaweza toka mbali, tuseme huko Bulapesa ama LMD akuje hivi hapa ajue kwa Mama Milgo kuna simiti na kuna chuma.
Unless wale wanaishi hapa ama wafanyakazi pia hata wanaweza kuwa walichangia. So yangu naomba tu wenyeji wa hapa wawe na moyo mzuri, waishi na ujirani.
Kwa majina anaitwa Omar Talib. Hakika tumepata huzuni kubwa kwa ambayo janga ambayo imekumba mama yetu, mama wa kaunti, mama wa maendeleo, imeanza na kwake. Sasa swali langu ni kuwa yeye hana haki ya kuishi pahali popote kulingana na katiba na sheria. Anasema una haki ya kujumuika na watu wote na kukaa na kuleta maendeleo. Hebu mwangalie hiyo miaka yote amefanya kazi, ile rasilimali yake kidogo anakuja anaporwa kwa muda usiokuwa mrefu. Tunaomba asasi za usalama muache kulala, muamuke, hasa county commissioner kama patron wa security, ingilia kati na utatue mambo haya.